Sasa unasikia Carol Katrue ni mtu mwenye amepata accident na anasema that watu wakiachwa waache kwenda kwa wanga. Sasa amesema wanga, lakini sasa si mimi na wewe tunaweza jua labda alikuwa anamaanisha waganga. Na unajua hii ni kama siku mbili ama tatu, hata ni less than a week kutoka post tena aseme that watu waache kumpigia wakimwambia ati Peter anaendesha gari kama amelewa, ati kwa sababu waliachana. Na sasa tukikuja hapo kwa Peter na yeye nimecheki alikuwa na Kororia TV, big up Kororia, anacheki hadi ni birthday yako. Sasa alikuwa anaulizwa mambo ya Carol Katrue, anasema that yeye na Carol Katrue wako tu sawa, that wako pamoja na hizi vitu zenye unaonanga zikihappen kama saa hizi vile Caro anasema hivi, juu anasema hivi, ni ile tu mambo ya kawaida tu. Ile alikuwa anapatiana example, anasema ati vitu zikiwa kwa gunia moja haziwezi kosa ile kupigana hivi ama hivi ama ni aje. Then pia Miracle Baby sana, now that nilikuwa na watch interview yake, alikuwa anaulizwa mambo ya kama Gengeton bado ni mziki fiti. Bazenga anasema ati Gengeton si mziki fiti ati kwa sababu ni kumada ilikuwa ina mada wasee. Na mimi nashangaa, si hizo beats za Gengeton ndio zilikuwa zina kill? Alafu bado anasema aje that reason yenye Silas iliacha mboka ni kwa sababu ati kuna wasee walikuwa wamewapatianga contract wa sign, kumbe hiyo contract walikuwa wamepatia kusign hao hawakukimbililia kusoma like penye nini, hao walikuwa wanaangalia penye figures ziko. Alafu nakumbuka hiyo mwaka ni ile mwaka ya mashow mashow mashow, so lazima Bazenga ingekuanga ni ile anaitwa mazee akujange apige mashow. Siku hizi nimecheki ameretreat, ameingia maeria bana, anapiga kitu nimeona inaitwa Ngodhi Podcast, but sasa hiyo anaipiga kwa njia ya nini? Kwa njia ya kisapere. Then bado Bazenga anasema, hata ndio maana nimeshangaa mbona Carol Katrue anatry kuinsinuate mambo ya waganga hapo hivi, na ukisikia vizuri Peter anasema that anadai kwenda kufanya theology. Ile siku yenye ilisemekana ati aliordainiwa, Bazenga yeye anasema hakuordainiwa, that kitu ilifanyika aligotewa tu ile ya. But Bazenga ana preachingi kwa platforms zake kila Sunday huko hivyo masaa 2 ya kila nini kila usiku. Then alikuwa anaulizwa mbona bado anaendanga kwa mambo za klabu. Si unajua kuna siku aliokoka na akasema that mimi mambo ya klabu nimeacha. Lakini yeye ana explain, anasema that as a Christian what can you do? Imagine hauna rent, imagine hauna hii, imagine hauna hii. Alafu ile side ingine ndio kuna maganji. As a Christian what will you do? But si pia tunakuanga quick kujudge, sijui mbona. Na difference yetu na hawa si akina Miracle Baby ni vile sisi si pia tuna backslide daily, ni vile akina Miracle Baby wako mahali penye tunaweza tukawacheki ile vizuri. Alafu bado usikii tukiwa hapo kwa Caro, sasa turudi hapo kwa Caro, Bazenga kuna mahali alisema that aliulizwa mambo ya Mkidi kama wanadai kuleta Mkidi mwingine, akasema that wako na hizo mamradi but ni kama hawajajua gender, bado gender ndio hawajajua. Ati gender na launch yangu na ndege. Wewe mzee unauliza Kabi wa Jesus nini wewe Miracle Baby? Big up mzee. Kaende sana mzee. Nacheki hiyo podcast mazee. Kaende kaende, big up, big up mkiwa na Alasi.